Life is not fair. Ujue kuna kusafiri na kuondoka.
Hapo naleta tofauti, yani akusafiri na kuondoka,
Na kuondoka.
Kago ni akupata.
Maisha yako fair, maisha yako fair.
Life is not balance, yani hapana kwenye mzani, mzani na aganda
Mzani ya uchezi unaambiwa. Ukisikia mtu kasafiri, huyo kwanza na begi la kuburuza.
wenyewe itaita travel hapo inakuwa na begi
Airport huyu anasafiri.
la kuburu, alafu muda mwingine kama hataki kuburuza nyuma talitanguliza mbele vinapeleka shwa,
Anakuburuta pale pale. Kiswaga
alafu anakuwa na jingine mgongoni hapo tasema nini?
kasafiri na mabegi la kuburuza.
Nakuwa na nini? Lakini kwenye kuondoka mtu na shangazikaja.
Ondoka nenda pale Mbezi Luis. Kwanza una kelele kibao.
Wewe Rugoba msata miono haraka.
Morogoro hii hapa. Unaenda Arusha, unaenda wapi?
Mtu hapana kupiga mswaki na anuka.
Wapi hiyo?
Mimi taingia Moshi Arusha.
Arusha kwa mbele, tuondoke, tuondoke kwa Arusha, tuondoke, tuondoke, tuondoke.
Gari gani hakimbinyiko?
Wapi? Gari gani unaenda? Kimbijiko ABC au wapi?
Nitachukua Kilimanjaro.
Unagandwa gandwa, unaambiwa mara ume kakuvuta huyu, mara kakupokea huyu.
Alafu hapo hapana begi nakuwa na shangazikaya.
Alafu moja linakuwa limechanika kwa chini.
Nashanika kwa chini.
Huyo mtu ndo unakuambia kaondoka kaenda Tanga.
Nasafiri. Huyo kaondoka. Alafu kwenye shangazi kaja takuwa kuna nguo za zamani tapelekea ndugu zake kijijini.
Si ndo kuondoka? Yaani ukiondoka unaondoka na matatizo, unaenda kuwapa watu.
Hapo na tapelekea watu.
Yes, amekushinda.
Kago nanifungua.
Ndio, ukisikia mtu kasafiri, kaingia airport pale, kuna protocol.
Kago. Naam.
Begi unaeka hapo, enda kulikuta kule linatembea.
Kwanza kabla ya kusafiri kwanza taenda airport tapata ratiba ya ndege. Taondoka lini, muda gani, arrest.
Ndio.
Lakini hapa kama nashomoka barabarani gari talipiga mkono. Hapana ratiba.
Yaani inaonekana mueleweki. Kasafiri mtu, begi linazunguka hapa linaenda pale.
Taachia kule.
Unaambiwa pita huku utalikuta kule.
Tapita sehemu ya stani nitajiona kama fuvu natembea.
Pita huku utalikuta kule, ondoka, nenda Mbezi Luis. Yaani mpaka begi yako linaenda kuwekwa kule chini huko nyuma yake.
Hapana kuamini.
Huamini amini, umeleka kona gani? Upo kwenye siti unauza begi chini tuko.
Watu napita nalo.
Matatizo mchele unaambiwa.
Sasa kuondoka.
Huyo ndo kuondoka.
Tu imagine ambao ndo sasa nasafiri naingia ndani ya ndege. Wale wadada tasemaga nini?
Huyo si ndo kasafiri. Unajua ukisafiri ukaa kwenye ndege, huyo ndo unasafiri. Unapigwa kwanza tangazo la Kiingereza pale, Kiingereza fulani hivi.
US International Airport, Airport about
Yani funga mkanda.
funga airport about.
Ndege yetu inaenda kupanda sio muda mrefu. Kuna mfuko hapo ukipanda unahisi kama ukajitapika, unaweza ukatapika kwenye mfuko hapo pembeni. Matangazo yamenyooka.
Hapo naongea Kiswahili afu inakuwa kama training.
Wana mix.
Alafu sasa kama napiga Kiingereza, hi, hello.
Yaani matangazo wanaosafiri yamenyoka kwenye ndege.
Just hello ladies and gentlemen, we want to arrange for yourself to make the polite. Yani hapo lugha al-Injilizia.
Lugha.
Kama nakuja lugha al-Arabia nasikia alana antum ya fi nani Emirate ya Dubai tazungumzia.
Ndege za Emirates.
Ana lakini kama napanda British mtapiga British nasemaje?
Our dear passenger, welcome to my air Tanzania. Ndege yetu itasafiri kutoka hapa itaelekea New York City, Marekani. Naomba funge mkanda. Hata Kiswahili kina slang, watu wanaosafiri hao.
Lakini tarudi huko kama napanda sio Ngorika.
Hao wanaondoka huko.
Kwa kweli gari inaondoka mapema, kila mtu akae vizuri hapo.
Utasikia hapo kuna mtu, angalia jirani yako yupo.
Yani kwenye city pale naangalia.
Maana juzi tulimwacha hapa mtu. Taki masia tukiondoka hapa ngoma Kigoma hiyo.
Hiyo na pau. You get it hapa.
Breki gani?
Breki ya Kigoma.
Huyo unasikia mtu kaondoka, ndo hizo shida.
Naondoka.
Unajua kusafiri kwenye ndege hata kwenye vyakula.
Na
Vyakula vile unaitona dada mzuri,
Waswahili nasema pisukaru.
piskali kuliko mke wako.
No.
Naambiwa
Sorry, do you happen to float in your tea?
tea, unaletewa menyu kwanza.
America menu naletewa.
Unaletewa hapo, ndo watu wanaosafiri wanakula. Au huko wanaondoka, au kunaingia tu Morogoro unaambiwa unawekewa mihindi kama sita yuko mdomoni, watu wanalukaluka huko na hiyo hapo hiyo.
Hii
Sasa uchague upi? Mihindi imekuta paka hapo.
mahindi hayo. Mahindi yenyewe itachemshwa siku tatu nyuma huko. Lakini kule kwanza tapewa mashuka, tapewa nini, tabembelezwa.
Unalala watu wanaosafiri.
How you feeling your plane?
You pray.
Your plane?
Safi.
Safi. Nabembelezwa. Lakini huko
Kule kwanza kuondoka kuna wauza karanga wanapandaga mabasi wale.
Tapanda hapa tashukia mbele.
Wanaenda kushikia mbele.
Alafu tasahau.
Wanajua basi zima mnakula korosho.
Tasahau. Tapanda watu wa dawa za kisunna.
We!
Tapanda wachungaji, tatoa neno.
We!
Tatoa neno.
Kwanza unaingia unaanza kupanda mtu wa dawa za asili.
Kama mtu naharisha, si utakata kitambi.
Kama mtu unaalisha, alafu ukiona akiongea na kuangalia wewe.
Kama ndio naharisha.
Kama ndo mwendo unaalisha, umwa gani fesi? Kuondoka huko.
Hapo unaondoka.
Wewe usafiri unaondoka.
Usafiri unaondoka.
Shida mchele unaambiwa haya mara kapanda mchungaji.
Tatoa neno.
Piga neno, piga neno, mwisho sadaka.
Sitatoa nauli na sadaka yo.
Hii ni kanisa linalotembea.
Tasema kanisa ambalo natembea.
Gari lako. Shida kusafiri bwana, watu hata wakishuka eh?
Shida.
Inakuwa nashuka kwa process.
Kwa process. Yani tashukia kule, takuja tatokea huko.
Unashukia kule unaenda kushukia huku, yani processing.
Mabegi nakuta huko, nakuta huko.
Processing.
Process.
Huku kwetu ukishuka kama mnaenda kuandamana.
Konda begi langu. Wewe sinafika.
Yaani kwa wakati wa kushuka we angalia wanaondoka kwenye pantoni. Akishuka mtu lazima akimbie. Sijui wanakumbwa na nini wale. Hao wanaliaza.
Mimi tafikiria kitu pantoni.
Pantoni imeshuka tu.
Lakini ndege tasubiria nashuka, tafungua miwari na safiri.
Inashuka. Wale wanasafiri. Wanaoondoka hapo huko kwenye mapantoni. Yaani mtu pantoni yuko lazi akae na boya, mnapigana.
Yaani mtu nakaa na life jacket nakaa nalo hapo kwamba najua magogoni muda wote naanuka hapa.
Hii nimekaa nayo hii.
Twa!